Na fikra na roho na mwili na akili zikapokea na kuelewa na maandiko kupitia jina la Yesu uliye Bwana na Mwokozi wangu. Roho Mtakatifu mwalimu wangu, niongoze na kuniendesha na kunifundisha neno la Mungu. Kila mwenye kinywa aseme amen. Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, hapa duniani tupo kunyang'anyana. Hapa duniani, Bwana asifiwe, tunanyang'anyana mateka. Kama tunanyang'anyana mateka, tukiwa bado tuko duniani, lazima tutambue upande wa mateka yetu kuna shida. Bwana asifiwe. Sikiliza nikwambie, Biblia inasema hivi, nyumba ya mwenye nguvu asipokuja mwenye nguvu kuliko yule mwenye ile nyumba, vitu vyake viko salama. Lakini atakapokuja mwenye nguvu kupita yule mwenye ile nyumba, cha kwanza anaingia mule ndani, alafu anamfunga yule mwenye nyumba, alafu anachukua vitu vyake na mnyang'anya. Kanisa, Bwana asifiwe. Kristo, unanielewa? Sasa mwenye nguvu aliyemnyang'anya mateka mwenye ile nyumba, mwenye nguvu anaitwa Yesu. Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wote wamezaliwa chini ya utumwa wa Shetani. Yesu akaja kutukomboa kwa sababu alikuwa na nguvu kuliko Shetani. Shangilia kwa Bwana Yesu. Mimi ni mateka niliyonyang'anywa huko kwa Shetani, leo niko kwa Yesu.
Amina.
Shetani analia, Shetani anaumia, kanikosa, namtumikia Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi na nyumba yangu mtamtumikia Mungu wangu. Mimi na nyumba yangu sitarudi tena utumwani. Bwana asifiwe. Kwa nini? Aliyenitoa kule utumwani ana nguvu kuliko yule aliyemtumikisha kwenye utumwa. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nikwambie, moja ya kitu unachotakiwa kukielewa, acha kuwa na unyoronyoro kwa Yesu. Achana na unyoronyoro, yaani ule ulegevu legevu ule, achana nao. Kanisa, unanielewa? Achana nao. Ukinielewa, siku zote za maisha yako tembea hivyo. Bwana asifiwe. Sasa wakati hapa tunaabudu hapa, wakati hapa tunamtukuza Mungu, tunaabudu. Unajua Bwana amesema nikupe ujumbe huu hapa hapa kwenye moto uliokuwa unawaka, akasema nikupe ujumbe huu kule kitabu cha Yeremia 33 na mstari wa 3, ndio ujumbe alioniambia Bwana Yesu hapa nikupe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mnyolonyolo utapewa ujumbe, anga limekaa kavu utapata ujumbe. Unakuja hivyo hivyo unarudi hivyo hivyo, kwa sababu huelewi anga lipoje. Si unanielewa? Hata wafanyabiashara hawaelewagi. Ana leo kauza 100,000, anarudi kwa mke wake anashangilia mpaka na maziwa na nini anapeana.
Kesho anakuta anga limebana, chumvi ya chini ya mmoja haitoki, kanuna. Utafikiri Bwana Yesu ndo amefanya wasiuze. Jana alikuwa anasema nitakuzidisha nini? Kwani jana hamkuwepo jana? Jana unasema mlikuwepo? Mlikuwepo eh? Kwenye ile Kumbukumbu ya Torati 8:18 alisema eh? Alisema kuna mahali tulisoma akasema nitakuzidishia dhahabu yako, nitakuzidishia pesa yako. Sio maana alisema hivyo. Alafu akasema nitakupa mimi ndio Bwana Mungu wako nikupae nguvu za kupata. Kanisa, unanielewa? Ni connection kamili unayo. Sasa lazima ujue, lazima uelewe, anga linasemeshwa kwamba kama kuna mtu alipita na moto wa lile anga akapita kwa namna yake au akajisahau kwa namna yote, anga likapenyeza vitu vizuri kwako, usifikiri na kesho itakuwa hivyo. Ndio maana watu mbona sioni jamani, mbona hivi? Hata nyumbani kwako leo umebubujika, usiku umeomba vizuri mpaka umetulia, unaona amani. Subiri kesho, subiri kesho. Mama, leo tunaomba kama jana. Ah, kalale. Mimi nimechoka, msinisumbue. Kumbe hiyo ni taarifa niru kwamba unaambiwa mama, kilichotokea jana mama kinatakiwa kitokee leo, tena leo kitakuwa kizidi. Sio, unanielewa? Mungu hajawahi kumwacha mtu hivi, hata hivi, hajawahi. Yaani utapewa tu. Yaani hata kwenye redio utashangaa wanaongelea kitu kinachokuhusu wewe. Nini? Vitu vyote ni watumishi wa Mungu. Kanisa, unanielewa? Yaani usipoelewa, yaani leo si nini, ukijisahau unasikia kwenye bati T. Alafu unasikia na T, alafu hii hii. Alafu kidogo hii. Alafu unasikia wa wewe. Adui anacheza na anga. Anga. Si mnanielewa? Lazima ulisemeshe anga lako. Sikiliza nilichosikia. Bwana alichoniambia, waambie hawa watu waniite nami nitawaitikia. Ndicho alichoniambia hapo. Waambie. Huu ni ujumbe kabisa. Waniite nami nitawaitikia. Sikiliza mwanadamu. Yaani ukiona asubuhi imefika, kumekucha kwenye mapambano ya namna zote, na lazima uwe na nguvu, uwe na uhodari, lazima uanze kwa namna ya tofauti. Sio, unanielewa kanisa? Sio, unanielewa? Sikiliza nikwambie, kwa nini waliookoka wengi wanaonekana maskini? Kwa nini waliookoka wengi wanaonekana maskini? Na hali kitabu hiki cha Hagai 2 mstari wa 8 kinasema hivi, naongelea Hagai 2 mstari wa 8 kinasema hivi: fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Fedha ni mali ya nani? Aliyetuambia anga limekaa vibaya alikuwa ni nani? Tulivyoimba na kubadilika kuacha unyolonyolo, anga limekuwaje? Kapiga nani? Limeachia, lijaachia? Sikiliza nikwambie. Mungu kuandika hivi hajasema lala dangaruka parukero. Ukilala pale anakuja na maburungutu unapewa pale. Hakuna hicho kitu hakusema hivi. Alikuwa na maana wale ambao watashindania kwa bidii watamuona katika pande zote. Kanisa, unanielewa? Utajiri hauji kwa uvivu, ndivyo na kiroho na anga haliachii kwa uvivu. Mtu legelege hawezi kumtumikia Mungu hata siku moja, haiwezekani, haiwezekani. Lazima uwe kama umechemuka akili kidogo, nyuzi mbili hazipo, ndio anga linaelewa. Ha? Kanisa, mnanielewa? Eh? Eti wana wa ufalme wa giza wanakushinda. Eti anakuja mchana kabisa kweupe na nazi yake pale kwenye kesho yake. Wewe acha ujinga. We, hiyo haijatosha, nenda kalete nyingine. Nenda kalete nyingine. Kwa nini? Hapa hamna kitu. Hiyo mambo ya nazi umedanganywa. Hapa hamna nazi. Hapa imemwagika damu, sio ya mtu. Damu ya mwana wa pekee wa Mungu anaitwa Yesu Kristo. Kama kuna mtoto wa pekee wa Mungu mwingine, kamlete aje amwage damu. Hicho ulichofanya hakina kitu. Kanisa, unanielewa? Atatoka yani na akicheza dakika mbili tatu utashangaa injili ile inaenda, anahubiriwa mpaka anakwenda kulala. Ilimwagika damu, ilimwagika damu, ilimwagika damu. Kanisa, Bwana asifiwe. Si unanielewa ninavyoongea? Sio natishwa tishwa. Upange pana majini, pana madubwana gani? Yesu ikiwa hajakwambia toka pale, ndio unatoboa. Si unanielewa? Si unanielewa kanisa? Sikiliza nikwambie, kama shetani hajatuma kutufinyafinya, hatuwezi kuwa matajiri. Haiwezekani. Atakuwa aje atufinyefinye kidogo ili mchuzi, hii mifuko isiwe hivi, ni pochi ile midogo, lakini yani badala mlogazila wewe unaweka nani? Something inaitwa in English money. Sema money, sema pesa. Si unanielewa kanisa? Si unanielewa ninavyoongea? Hakuna mtu legevu dunia hii atatoboa, hakuna. Na nataka nikwambie, tangu mwanafunzi wa kwanza wa Yesu mpaka wa 12 hapakuwepo na mwanafunzi tajiri hata huyu. Wewe unajiuliza kwa nini? Anaenda kumchagua asiye na kitu ampe kitu. Tunaelewana? Anasema sikuja kwa ajili ya matajiri, nilikuja kwa ajili, sikuja kwa ajili ya wazima, nilikuja kwa ajili, sikuja kwa ajili ya wenye haki, nilikuja kwa ajili ya wenye
Wagonjwa, dhambi.
Ukijiona ndio mimi, nasema lazima hapa kielewe. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Kwa hiyo Acha ulegevu, acha ulele mama. Hapa tunasimama kiume mpaka kieleweke. Yaani shetani ametukosa 100 kwa 100. Bwana asifiwe. Hebu tuende kuna ujumbe alionipa Bwana. Yesu mzuri. Yeremia 33:3. Ah, Yesu mzuri sana jamani. Yeremia 33 mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia. Tusome. Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Niite nami nitakuitikia. Ndio jina la ujumbe. Nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kanisa, Bwana asifiwe. Kwanza anatoa kazi kwa kanisa, tumuite. Na pale pale anasema ataitika. Kanisa, Bwana asifiwe. Katika maeneo yote, sio unalegea. Hii ni kazi kamili ya kumwita. Uwe una njaa, mwite. Uwe umeshiba, mwite. Iwe usiku, mwite. Hujalala, mwite. Unaamka ulipolala, mwite. Sijui umeugua, amesema niite. Hajatoa masharti niite kanisani unakuja kuombea hapa. Kanisa, unanielewa? Unatembea na anga lako liwe limefunguka. Tangu huko unakotoka, anga lako unakuja nalo hapa, tayari wewe ni mshindi. Sio unakuja na anga limefunga shaba. Neno niite nami nitakuitikia pande zote, mambo yote, maeneo yote. Hadi umekalia bodaboda mwite, umekaa kwenye bajaji mwite. Kanisa, unanielewa ninavyoongea? Mama huko jikoni unakoroga koroga maharage na vitumbua, mwite. Unauza bagia, masambusa, sijui kitu gani, mwite. Kanisa, unanielewa? Katika mambo yako unapanua watoto shuleni, mwite. Hakuna eneo aliyozuia kwamba halipaswi kumwita. Kanisa, unanielewa? Sikiliza lengo la kumwita. Kama nilivyokuambia jana, wanadamu moja ya kitu ambacho hawakielewagi hata waliokoka, kila kuitwapo leo wewe ni mgeni. Kila kuitwapo wewe, alafu haujui, hujui hata choo inakaa wapi. Yaani kila kunapokucha wewe ni mgeni. Wewe unafikiri kwa nini amesema niite? Unamuita, anasema, ukishamuita anasema hivi, nami nitakuonyesha mambo makubwa. Mambo kila kuitwapo leo kuna mambo makubwa unayapoteza kwa sababu haumuiti. Unategemea uende ukaombe kanisani. Pole.
Ha, sisikia asante. Hey, hey. Kanisa, unanielewa ninavyoongea? Hey, yaani wewe unategemea unaamka tu huyo. Yeah. Umeenda mahali upajui. Utatamani ulize hata mti. Hujakuta mtu anaongea peke yake. Sijui. Hujaona mtu ameamka hataki hata kuongea na watu. Unafikiri kwa nini ameamka? Kwa nini anakuwa hivyo? Ameamka siku ambayo haijui na hana mwongozo wowote. Sasa nenda kamguse uone mtu ambaye ni mgeni, hajui kitu chochote. Ndio ugomvi unapoanzaga. Kwa nini watu wanafarakana sana? Kwa nini? Hivi mnajua matatizo mengi yanatoka wapi? Kwenye ugeni. Kwenye ugeni wa siku ndiko kumefungwa matatizo mengi, sio kwa anayejua. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu anachoniambia, kwa nini shetani hakuweza kumdanganya Adamu akiwa peke yake? Kwa nini? Kwa nini shetani Hawa ameumbwa? Kwa nini asiende kwa Adamu aliyeagizwa? Kwa nini aende kwa Hawa? Wewe unafikiri kwa nini? Hawa alikuwa mgeni, siri imefichuka. Hawa alikuwa nani? Umeona? Mwenyeji wa ile bustani alikuwa nani? Adamu. Siri imefichuka. Ukilitendea kazi hili ambalo Roho Mtakatifu kalileta hapa, nataka nikwambie wewe ni mtu mwingine kabisa, unaitwa mtu mpya. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Semesha siku yako kwa sababu huijui. Kanisa, unanielewa? Kwa hiyo moja ya kitu Ibilisi anachokifanya kwa wanadamu, anawavizia siku wasioijua. Si unanielewa? Anawavizia wageni, awafanyaje? Awapotoshe. Si unanielewa? Si unanielewa? Hey. Hata mawazo ndio hivyo hivyo ya Yusufa. Kwa hiyo moja ya kitu cha muhimu sana, semesha mazingira yako yote na hakikisha. Sikiliza nikwambie, usifikiri Mungu aliniambia niimbe. Usifikiri Roho Mtakatifu aliniambia niimbe, wala hakunisemesha niimbe. Lakini ona Mungu alivyo mzuri. Baada ya kuimba ndio napewa ujumbe. Kwa nini? Unaelewa kwa nini? Nimekataa kuwa mgeni madhabahuni. Yaani nimekataa kwamba Bwana, kwani wewe anga lako ndio liko namna hiyo limeishia hapa. Ndio maana nimewaacha wale waimbe wamalize waende zao. Si ndio napima? Leo mbona kukavu hivi? Vipi, kuna nini? Nagundua kuna mahali hapako sawa. Umefanyaje? Pamefunga. Panafunguliwa. Sema show ya kibali. Ndio maana ile mama ya manyimbo yale ya chini bendera yake Yesu sasa toka. Kwani yeye mimi hamna macho? Hamna macho? Unakuja kutuletea usaa hapa. Sura ya nini? Enda zako. Unaimba hapa kimaringo si nini? Si wewe. Ukitaka kumwona Bwana peleka kibabe. Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa? Hey. Acha yani Yaani hata zile nyimbo za kuabudu geuza hata za kusifu hizo hizo. Yaani hata sio pale wewe siendi pale. Nini utaugua? Kwa nini? Pamoto. Kanisa Bwana asifiwe. Si mnanielewa? Kwa hiyo ili neno niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa, mambo. Sikiliza nikwambie, usipomuita Bwana wewe tajiri, utajiri unabaki kwenye andiko. Usipomuita Bwana wewe unaotakiwa uchukue dhahabu zinabaki kwenye andiko. Usipomuita Bwana wewe uliotakiwa uhubiri Injili unabaki kuwa mtazamaji wa wahubiri Injili. Usipomuita Bwana wewe mwimbaji binafsi, uimbaji binafsi unabaki kwenye video unatazama kwenye maisha. Ingekuwa mimi, ungekuwa wewe wapi? Sitaki kumuita. Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa ninavyoongea? Amesema tulisoma jana au tukusoma? Tusome Kumbukumbu ya Torati 8:18. Tusome, turudie. Naona naongea na watu kama masikio hayapo. Kumbukumbu ya Torati ngapi? 8:18. Tusome alisemaje bwana? Alisemaje? 8:18. Alisemaje? Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Weka nukta lako. Akupaye nguvu za kupata nini? Kanisa, nielewa ninavyoongea? Mungu anapenda watu wake watoke mahali walipokwama, mahali ambapo wanaonekana pa kawaida, anataka yeye mwenyewe. Kanisa, unanielewa? Sasa sikiliza, hili neno nguvu yake ipo katika kuita. Sasa amesema mimi ndio nikupae nguvu, nguvu ya utajiri kutoka kwa nani? Sasa sikiliza, hiyo nguvu ni neno hili niite. Si unaona anavyojumuisha? Si unaona anavyojumuisha? Niite nami nitaitika, nitakuonyesha mambo makubwa ukiwa wewe umefanyaje? Umemuita. Nguvu ya kupata utajiri ni kumuita nani? Bwana. Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa? Hapo ndipo utapata hatua, lakini ukiwa mlegevu haitawezekana. Haiwezekani. Ukiendelea na ulegevu haitawezekana, kwa sababu tayari ameshakupa kazi ya kufanya, tayari ameshakwambia yeye atafanya nini. Sikiliza nikwambie, somo hili lazima liendane na neno lake, yaani lazima liendane na kanuni yake, kanuni ya Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma. Kuna mahali lazima wewe usimame na kuna mahali lazima yeye asimame. Wewe unasimama mahali pa kumwita ili upate nguvu, yeye anasimama mahali pa kukuonyesha mambo makubwa na Sasa sikiliza, tuendelee ule mstari. Anasema hivi, nitakuonyesha mambo makubwa, mambo makubwa magumu usiyajua. Sasa sikiliza, kama wewe ukiamka na siku naijua, mbona hapa anasema huyajui? Mbona hapa anasema huyajui? Je, wewe na Bwana nani muongo nani mkweli? Bwana kwenye hii Anasema mambo hata ya leo ulikuwa huyajui, hata yajayo kesho wewe ni mgeni huyajui. Alafu nakwambia niite, unasema yatajiendesha yenyewe. Ina maana unataka mtu mwingine ambao anafanana na wewe ndo amuite, si ndio? Wewe ukoromani, si ndio? Si ndio yale yale unaona kwenye ndoto eti umenunua gari. Alafu kiamka hata baskeli huna. Sikiliza nikwambie, tufate kanuni. Bwana asifiwe. Fata kanuni. Bwana akishasema wewe ni mgeni, usiseme mimi ni mwenyeji. Kanisa, mnanielewa? Moja ya eneo ambalo waliokoka wameliacha kwa muda mrefu sana ni hili la ugeni, ambalo shetani analitumia kwa ukubwa mno kuwaangusha watu wengi. Analitumia vizuri mno eneo la ugeni wa siku. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, hizi nyimbo nilizoimba, kama kuna mmoja angemuita Bwana mtu wa sifa, nataka nikwambie, wala hata mimi nisingeimba. Mimi ningekuwa mshabiki tena, yamkini mimi ningekuwa napiga vyombo. Mtu wa sifa, siongei ili uhuzunike, useme mchungaji, mbona unanigonga manyundo? Mimi nahubiri na kufundisha. Bwana asifiwe. Ila kama ni sindano ina dawa, pona. Si unanielewa ninavyoongea? Kwa nini? Kwa sababu ukimuita wewe uliye mgeni, ndio unatolea mfano halisi kwamba wewe mgeni, kwamba siku si imeanza, sio ile ya jana. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno imesema kila siku neno lake ni jipya, wewe unakubalije kuwa wewe ni mwenyeji? Neno ni jipya, kwa nini unawe usitake wewe upya? Kanisa, unanielewa unavyoongea? Kanisa, unanielewa unavyoongea? Kwa hiyo ukikubali hiki ninachokiongea, ni rahisi sana siku yako, hata kama ulizuiwa, ulitegewa mitego, sijui uliambiwa mahali fulani umesemeshwa, imesemeshwa ardhi, utasikia. Nakwambia mbele za Mungu, ujumbe nao ubiri huu tangu jana mpaka nakuja hapa sikuwa nao. Si unanielewa? Mimi nimeliangalia anga nikasema, wewe. Nahubirije kwenye anga ambalo limekamata limefunga? Sasa nahubiri nini? Unalipelekea show ya kibabe, linafanya linaachia, likiachia na Mungu anasema sema hiki. Yaani kirahisi tu. Bwana asifiwe. Hivi ninavyokushuhudia hivi, ninavyoongea hivi, ndivyo unaweza kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Inawezekana kabisa, inawezekana. Fanyia kazi nalo kuelekeza, ndiyo kupokea kwako na kubadilika na kuwa mtu mwingine. Wewe tu kuwa mtu wa kukubali kwamba mimi ni mgeni. Hawa alidanganywa kwa sababu alikuwa ni mgeni. Nyoka alimvizia Hawa, mama yetu wa kwanza, akapigwa ngwara na nyoka kwa sababu ya ugeni. Kwa nini? Adamu kila siku jua lilipokuwa linapunga alikuwa anatembelewa na Mungu, anaondolewa ugeni, anapewa wenyeji wa nini? Bustani.
Ina maana ile tafakari ya jioni, alikuwa anatafakari jioni, usiku mpaka asubuhi, anatafakari kutano lake na Bwana. Network ya shetani ilikuwa inakataa, ukienda pale unapiga. Sikiliza nikwambie, shetani ni sawa na mwanadamu. Yaani shetani ni kiumbe kabisa. Shetani nani? Hey! Tena hata Kiswahili mnaongea naye vizuri. Hatuongeagi naye hapa. Hatuongeagi naye hapa akiwashika watu. Mbona naelewa mpaka Kiswahili kabisa? Natoka. Mwachie. Tunaelewana vizuri. Kanisa unanielewa? Hata asipojibu kwa Kiswahili, lakini akiamuliwa kwa sababu ya kuwa wewe umejua yuko ndani ya mtu, anatoka hata kimya kimya, hata kwa anatoka kwa kubeua, kwa kutapika, ndio huyo huyo amtie mtu kifafa. Si mnanielewa ninavyoongea? Lakini anatumia sana kutokuelewa kwao watu ndiko anakowabana. Kutokuelewa kwake Hawa ndiko kulikosababisha mlango shetani akambana afanye kitu alichokataza Mungu. Kanisa, unanielewa ninavyoongea? Sasa sikiliza nikwambie, kwenye anga lililofunga lisiloachia kitu kama hiki, yaani hata kama ni nyumbani kwako, watoto wanakuwa wabaya, hata mama naye anabadilika kuwa mbaya, baba anakuwa mbaya. Wakati jana tulikuwa tunanunuliana mpaka na soda na haleluya nyingi, lakini kesho haleluya zinabadilika. Niliolewaje mimi hapa? Nimeowaje huyu kichefuchefu? Na maneno mabaya, yaani kila mmoja atamani akimbie. Angalia limekamata kule, hakuna mtu hata mmoja anayejua anga linashughulika. Sasa anga likisha kamatwa, ni yani anga liko kule, ni viumbe vinakamata kule network, vinatuma vije vilete uharibifu, vinatuma vingine, yani kule vimekamata, hakuna mtu aliyesu, hakuna mtu aliyemuita Bwana pakaachia. Sasa vinatuma vilete vingine uharibifu. Kanisa, mnanielewa ninavyoongea? Na ndio maana Mungu akasema naweka uadui kati uzao wako wewe nyoka shetani na uzao wa mwanamke. Aliweka nini? Uadui wa milele, tusije tukaelewana naye kwa namna yoyote. Ndio maana hadi kwenye mawazo, toka shetani, umkemee, umpinge. Si unanielewa? Unarudi nyumbani, umetoka kwenye ibada kama hivi, mambo safi, anga limeacha. Unaona nyumba yako hakieleweki. Angalia mtoto kalala hajalala, kama yuko macho mkabidhi mwingine, sije kukuletea sehemu. Shughulikia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yaani ardhi vyote vyote juu na chini, shughulikia. Ingia bafuni, ingia chumbani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la shughulikia kweli kweli. Hey! Kanisa mnanielewa? Hey! Shughulikia. Utaona ukiendelea, utaona kuna kuja kitu kinaitwa ufunuo. Roho Mtakatifu, nataka nikwambie, ni mwaminifu kweli kweli. Yaani ni mwaminifu kweli kweli. Lazima atakusemesha kitu. Lazima. Nyumba mama mmoja alikuwa anateswa na roho ya kichawi, na alikuwa ameshakamatwa na yeye anatumikishwa na watoto wake wamefungwa. Bwana aliponileta hapa Iringa, Yule mama akawa mshirika wangu, baadaye akajifungua, akawa mchungaji, kwa kweli nyumbani kwangu mimi silalagi. Kamuuliza vipi? Akasema nimejenga lakini silalagi. Kwa nini? Akanielezea, na niligundua vifungo alivyokuwa vifungo vilikuwa sio vya mama, yaani kwa vifungo kweli kweli. Akasema mchungaji, nahitaji maombi kwenye ile nyumba. Nikamwambia sawa. Nilipoenda kwenye ile nyumba nikatafakari, nikagundua Bwana katika maombi network, Bwana akanisemesha, chukua kitu fulani, fanya hivi. Niliongozwa maji tu ya kawaida yaombe, nikaombe mpaka juu, nikamwaga kwenye bati, akasema basi lala. Siku hiyo alilala, anasema usiku, yaani akawa anasikia kama ugomvi kama wa mbwa, lakini asikuwa mbwa, ndio wamekuja wenyewe. Kaka kaka kwenye mabati huko, yaani mbwa, ulishawahi kuona mbwa wanagombania huko juu ya bati? Ndio wenyewe. Sasa unajua Mungu kitu alichonifunulia Mungu, waliozoea kuja kumfanyia fujo pale kwenye nyumba yake. Unajua Mungu alichofanya baada ya yule mtu kuniita nikaomba, alifanyaje? Walikuja wawili. Sasa wakiwa wamefika pale, walipokanyaga tu pale, kila alichoniongoza Roho Mtakatifu, sura ya mchawi mmoja ikabadilika ikawa sura ya mwenyeji waliokuja kumkaba na kumfanyia zego. Sana shangaa mwenzake amekuwa na sura ya yule anayetakiwa kufanyiwa, ndio akasema ni wewe mwenyewe, kumbe umenibadilisha, nimekuona. Wacha wadundane. Huyu anamwambia sio, na sasa anamlalua. Walipigana, yani kofi chali kikili kikili tichi, waliumizana mpaka damu. Kanisa, unanielewa? Ndio ukawa mwisho wake. Sio ninavyoongea, kukawa shwari, yanakawa na amani, pakawa na utulivu. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Yaani ni hivi, usikubali anga lako likawa kame kavu, hauna amani, ukaendelea kulitumia hivyo hivyo, sio jambo jema. Kwa hii neno niite nami nitakuitikia, neno nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyojua. Anajua kuna mambo hata unapoishi huyajui, umenunua huyajui, umepanga huyajui, kwa baba yako huyajui. Hata nilikozaliwa mimi mwenyewe nilikuwa mgeni. Kanisa, unanielewa ninavyoongea? Kwa hiyo linapotoka neno la agizo, lazima uweke kipaumbele chake. Usijiwekee kipaumbele mambo yako, weka kipaumbele cha lile ulilolisikia, kama alivyoambiwa Yoshua. Yoshua aliambiwa, Kanani yako ya kuwarithisha wana wa Israeli, tafakari kitabu cha Torati usiku na mchana. Mafanikio yako wapi? Humo. Si unanielewa? Wewe unaambiwa niite. Kanisa unanielewa? Kanisa unanielewa? Nampenda Yesu mzuri. Nampenda Yesu. Nampenda Yesu. Ah, lugha nzuri huyu mwanaume. Neno niite Kiswahili wako wangapi? Wewe, angalia usije kuwa failure. Neno niite kwa Kiswahili cha Tanzania lugha yetu, ana maana wako wangapi? Mbona sauti sikii?
Unajua tuko kwenye mtandao. Nauliza neno niite nami nitakuitikia. Wako wangapi hao? Huenda tutakuwa tumesikia kwenye mtandao. Mmoja eti. Hivyo ilivyo. Yaani haijalishi umekaa umelala na mlokole wewe. Biblia hii imesemaje? Mbona haijasema mniite? Mbona haijatumia wingi Bwana? Kwani Roho Mtakatifu na maana alikuwa hatuoni, hana macho eti? Wewe ndio unayo eti? Eh? Maana yake anataja kila mwenye pumzi aliye na masikio alitumie hili neno apate kutoboa. Kanisa, unanielewa? Kama kuna mtu Mungu amesemesha kuna mradi, sikiliza nikwambie, unapokwama sio wanakuja wachawi. Unakwama wapi? Niite. Kama kuna mtu Mungu anataka uwe tajiri, sikiliza nikwambie, acha kuwatolea macho matajiri wengine. Kuna mahali wewe umekwama, panaitwa mimi mchungaji nataka kuyaona magari hapa. Acheni zengo jamani. Hey! Mambo ya kuabudu na baskeli mimi nimeona sio sawa. Nani ameenda government pale? Government uliende afadhali. Pale palipoandikwa emergency ulishafika muda ya jioni kama saa moja moja hivi saa 2. Ulishafika eh? Ule mlango ule ukifika inakuwaje? Ule mlango wa government pale emergency ukifika ule mlango wa kioo unafanyaje? Yaani kabla hujaukaribia unajifungua wenyewe. Kanisa Bwana asifiwe. Na ukiingia unajifunga. Ndio naotaka uwe mlango wa kanisa. Niliuona na mimi. Tulikuwa na Debora hapa. Kanisa Bwana asifiwe. Hivi kama tumenunua mlango kama ule, tutaingiza baskeli huko ndani? Eh? Hata hii taa hii mimi sitaitaka. Hata hayo mapambo sitataka. Hata hii meza sitaitaka. Hata hayo mabati sitataka. Hata na viti. Ni nani analiangalia bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Bunge ulishaliona nani? Nyosha mkono kama unaushauri kuliona bunge. Mmeshaliona eh? Bunge. Si ndio? Vipi vile vitu wanavyokalia wabunge waheshimiwa mawaziri? Unaonaje ndio kiwe hicho ulichokalia? Sasa kama tukinunua vitu vya namna hii kwa habari ya chini hapo tunapiga marumaru, yani kwamba hata kile kiatu kirefu hakitatakiwa kiingie mle. Hatutaki kusikia ka ka. Maana ukijiangalia hivi unajiona. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa nalielewa. Wakina nani watafanya mambo hayo? Sema mimi. Si unanielewa? Biblia inasema niite, haisemi mniite, inasema niite, manake ni mtu aliye na utayari ya kusema nataka Bwana nikuite, nataka unionyeshe mambo makubwa na madogo nisiyajua, katika jina la Yesu utaweza kununua, utaweza kununua ule mlango kwa jina la Yesu. Inawezekana. Bwana anataka tumuite kanisa. Hivyo vitu, sikiliza, Mungu asingesema kama hakipo. Kuna jamaa mmoja kwenye mtandao ameleta shida kweli. Kaleta shida mtandaoni, alikuwa anaongea na Kidayo. Sema mimi sina vitu, unajua kuna vitu vingi. Mara si bodaboda akasema, anayepita huyu nani? Nani anapita kati mimi na Afanyiwa interview. Nani akwambia sikupendi? Umetumia Kiingereza, I hate you. Si unanielewa? Si unanielewa? Alafu mwenzake kama achana naye boda boda, mtu mdogo huyu. Sema umeongea vizuri, tuendelee. Kanisa, unanielewa?
Amina.
Sikiliza nikwambie, mawazo anayokuwazia Mungu sio unayoyawaza wewe. Mungu anakuwazia mawazo ya juu. Oh, anakuwazia upate mabadiliko. Mungu anakuwazia wewe, sio mtu mdogo. Sikiliza nikwambie, asingemleta Esa Masanja, walikuja kwa ajili ya kanisa tupate hatua, tubadilike, bendera ya Yesu ipate kupepea kwa viwango vya juu sana. Tunatakiwa tuanze kuanza kuja ibada mpaka za Kiingereza ziwepo hapa kwa jina la Yesu. Watu wasifu kwa Kiingereza. Praise Jesus, hallelujah. Praise Jesus, amen. Praise Jesus, hallelujah. Praise Jesus, amen. We love Jesus. I love Jesus. We love Jesus. Praise Jesus, amen. Zije hapa kuabudu. I want to talk to you. To you, to you. I want to talk to you. To you, Jesus. I want to talk to you. To you, to you. I want to talk to you. To you, Jesus. Nataka kusema nawe. Nawe. Na zije hapa. Hey, service za Kiingereza. Haujui Kiingereza, kaa pembeni. Zinakuwa ibada mbili za Kiswahili. Tunaanza Kiingereza saa 1 mpaka saa 4 kamili. Ni ibada za nini? English. Yaani kuanzia kila kitu no Swahili. Hey, kila kitu hapo ni English. Kanisa, Bwana asifiwe. Alafu haina mtafsiri, yaani unapewa Kiingereza kikavu. Yaani bendera chuma, mlingoti chuma. Si ndio Biblia inasema? Biblia inasemaje? Inasemaje? Chuma unoa
Chuma.
Chuma haina shida na mabati na miti na plastiki. Chuma inanoa chuma. Yaani Kiingereza wakiambiwa God bless you. Thank you Jesus, thank you God. Hallelujah. Lord is love me. Oh, Lord bless me. Kanisa, Bwana asifiwe. Na Biblia inakuwa Kiingereza. Ndio moto utakuwa mzuri. Kanisa, unanielewa? Wamemaliza hapo wanawakaribisha wale wa Kiswahili kwa Kiingereza. Welcome to praise in Swahili. Welcome to preach in Swahili. Welcome the people of Iringa worship in Swahili. Welcome. Afu anamaliza God bless you. Amen. Wanaondoka sasa. Wanawachia nyinyi akina oh, tuonane kesho. Utake usitake utampeleka mtoto wako aende Sani Academy na kule Good Victory. Sikiliza, zile shule sio kwa ajili ya wapagani, kwa ajili ya kanisa, ili warafiki zetu kutoka pale India, si Marekani, pale Canada, wakija hapa tusianze kuhangaika sijui tukamkodi nani kule mwenye. Hakuna, hapa hapa tutafuta tume. Kanisa, Bwana asifiwe. Kanisa, haleluya. Si unanielewa? Yaani Mungu analiwazia kanisa mambo makubwa, anaongea mwenyewe. Ukimuita mambo makubwa na magumu, nataka nikwambie ndio anachotaka. Manake tunapoongelea mabadiliko ya kanisa, manake tunaongelea kitu zaidi ya kinachoonekana. Si tunaelewana? Si tunaelewana? Yaani Yaani madhabahu iwe madhabahu kweli, kiti kiwe kiti kweli. Yaani mtu akikaa anasema kweli niko kanisani. Biblia inasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Kwa mataifa utamleta mzungu aje kukaa. Si unanielewa ninavyoongea? Ni lazima muite, umuite ili aitike, akuonyeshe mambo makubwa. Mzungu akija hapa anakaaje? Yaani mzungu anajiona ghafla katokea Marekani, anajiona Marekani iko hapa. Alafu akitoka nje anaona, mbona tembelea uwepo kama niko Amerika? Si unanielewa? Alafu nakuta kumbe hajaoa. Si unanielewa? Tunasema Marekani haina kitu. Na wewe hapa hapa naishi hapa hapa. Kanisa Bwana asifiwe. Unashangaa mtoto wa kihehe anaolewa na Muamerika. Bwana asifiwe. Alafu Muamerika anasema, aha, don't panic. Everything Tanzania. Kanisa Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema mpaka ndoa itafanikia Tanzania. Kama ana ndugu wa Marekani anasema watatoka na ndege yao waje hapo kushuhudia. Na wanamsimamo wale wenzetu. Mtoto akisema amesema. Baba anasema sasa mwanangu, anasema, nimesema baba, nimeshapata huku. Nimempata. Nimempata. Yule nilikuwa namtafuta Marekani, hayupo India, hayupo Uingereza, hayupo China, hayupo South Africa, nimemkuta Tanzania ndani ya neno la unabii. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kula baga, anasema sasa vyakula vya kule vitaliwa hapa. Anaita wapishi kutoka kule waje watupikie hapa. Unakula baga ya Kimarekani. Bwana Yesu asifiwe. Na majuisi aina ya kule kwa namna yao. Tumbo lenyewe litashtuka na kwambia changu utakuta unaruka. Leo umetuletea vitu vya ajabu. Tulia. Furaha ya ajabu. Kanisa Bwana asifiwe. Nini? Hii neno niite panua. Acha kulifunga funga kwenye chupa. Litanuke liende pande zote. Mungu ana mambo makubwa na kanisa. Si unanielewa? Si unanielewa viongea? Mungu ana mambo makubwa. Kuna neno pale mstari wa 9 tumeliacha. Nikusomee pale pale Hagai 2 mstari wa 8, twende mstari wa 9 nikusomee. Sikiliza nikwambie Mungu anachokiongea hapa. Na kumalizia hapa. Mungu anaongea na wewe upate kuelewa, ulishughulikia anga lako. Mstari wa 9, sikiliza nikwambie anavyosema. Hagai 2:9. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii, sema nyumba hii, utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza,
Kuliko utukufu wake wa kwanza,
asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi.
Na katika mahali hapa
Katika mahali hapa
nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Kanisa, unanielewa?
Amina.
Amesema utukufu wa mwisho wa nyumba hii. Sikiliza kanisa, tupo katika siku za mwisho. Mungu anaongea na watu wa siku za mwisho ambao wanakubali tuko mwishoni, lakini huko mwishoni ndiko Mungu anataka atukuzwe kuliko mwanzo. Sikiliza nikwambie, kama utakubali Yesu kuwa ni Bwana, yaliyofanyika na kina Petro wewe utafanya mara mbili yao. Kanisa Bwana asifiwe. Kanisa Bwana asifiwe. Yaliyoliwa na tunutu na majumaji na parare na nzige yatarudishwa. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, kama walikuwa wanateswa waliookoka kwa sababu hawana mtetezi wao. Sikiliza, mtetezi wa waliokoka yuko hai, anaitwa Simba wa kabila la Yuda. Anatetea biashara, anatetea watoto, anatetea baba, anatetea mama, anatetea watumishi wake. Acha kuogopa kanisa, acha kuogopa. Liwe kanisa la makimbilio, liwe kanisa la makimbilio.
Paitwe makimbilio, kanisa la neno la unabii paitwe makimbilio katika jina la Yesu. Inawezekana watakimbilia makabila yote ya Tanzania, watakimbilia Wapemba, Waarabu, Wasukuma, Wajita, Wamasai, Wamanati, Wakuria, watakimbilia Wazungu na Wachina katika jina la Yesu. Inawezekana. Si unanielewa? Unachokihitaji ni ufunuo. Kanisa, unanielewa? Ufunuo hauji kilegevu, ufunuo hauji kilele mama. Kanisa, unanielewa? Biblia inasema yote yawezekana kwake yeye aaminiye. Sikiliza nikwambie, imani ni kitu chenye nguvu. Kanisa, unanielewa? Imani ni nguvu ya Mungu, sio kitu cha kawaida. Kanisa, unanielewa? Kanisa, unanielewa? Na ndiyo kanisa la siku za mwisho ambalo Mungu kuna mahali anasema vile vinavyotamanika na mataifa nitavileta vije kwenu. Kanisa, unanielewa? Nataka lile gari ambalo linauzwa milioni 400 na kitu, ambalo wanatembelewa mawaziri, waziri mkuu, yale magari mazito yale ambayo viongozi wanatembelea. Nataka tembelee mmoja wa kanisa la neno la unabii katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya! Haijalishi amezaliwa hajazaliwa, haijalishi kwa mtandaoni yuko hapa, lakini nataka nikwambie, akiamini kumwita Bwana, Bwana akiitika anaweza kutembelea. Hata sasa, hata sasa anaweza, kwa sababu ameshatoa ufunuo. Niite nami nitaitika. Kanisa, unanielewa? Sasa tufanye hili zoezi.